Ndugu wananchi na wana vikundi mbalimbali, napenda kusisitiza kuwa huu si msaada, bali ni mkopo unapaswa kurejeshwa kwa wakati ili uweze kuwafaidisha wengine, na pia nidhamu ya kurejesha mikopo hii ni jambo la msingi sana, ni kipimo cha uwajibikaji. Hivyo nawasihi mtekeleze miradi yenu kama mlivyokuwa mmeomba mikopo na kuhakikisha mnarejesha mikopo kwa wakati. Wengine mkishapewa hizi hela mnasema zile tulipewa tu wakati wa uchaguzi. Hakuna wakati wa uchaguzi. Ukikopa unarudisha ili wengine nao wapewe. Tumeelewana ndugu zangu? Sio mtu umepewa mkopo unaenda unakaa kwenye baa unaambia kijiji kizima wote maskini, mimi ndo na hela. Waita lete hapa, mna hela nyie? Milioni 10 iko kwenye kikundi ndugu yangu. Milioni 10 ni kama 10,000 ukianza kuitumia bila utaratibu. Utapata marafiki, utapata wapambe, watakwambia Casto, wewe ndio head Sam hapa kijijini. Mungu akubariki sana, we mtu mwema bana. Unasikia huyu muongeze 2. Huyu hajapiga makofi atoke kwenye hii meza. Kesho yako ukiamka maumivu yake ni kama umekatwa panga. Unaweza ukalia mwanaume, mwanamke unalia mwenyewe. Mwanamume wako anarudi nyumbani, wewe akili umuelewi. Kila akikuongelea mke wangu nipikie chakula, unawaza tu hela imeenda wapi. Kumbe umemaliza kununua vijora, makeup, mawigi na vitu vingine. Ndugu wananchi na wana vikundi, serikali itaendelea kuweka mazingira bora ya kuwawezesha kiuchumi, lakini mafanikio haya hayawezi kupatikana bila kushirikiano wa dhati kutoka katika jamii yenyewe. Tunamshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwezesha wananchi wa Kisarawe juu ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya wilaya yetu. Ndugu wana vikundi, mwaka huu mwaka wa uchaguzi, hivyo nawaomba mjitokeze kwa pamoja kwenda kupiga kura kwa wingi mnamo tarehe 29 Oktoba 2025. Tume ya Uchaguzi imetangaza tarehe ya kupiga kura tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025. Naomba niwasihi sana ndugu zangu, muda sio mrefu tunaanza kura za maoni ndani ya chama, vyama mbalimbali. Naombeni umoja, upendo na mshikamano, msigombane. Subirieni walete wagombea ambao chama kimeona wanafaa kuja kupigiwa kura na kutuongoza katika maeneo yetu. Msizalilishane, msitukane, kusema huyo tulijua, hapana. Baadaye utakuja kuona aibu uchaguzi utakapoisha. Kuna maisha baada ya uchaguzi, kuna maisha baada ya kura za maoni, kuna maisha baada ya kampeni. Utu, utu. Ndio maana tunasema kazi na utu, tunasonga mbele. Ukiwa na utu huwezi ukamdhalilisha mtu. Ukiwa na mtu huwezi kumtukana mtu. Ukiwa na mtu utu unakuwa na upendo. Ukiwa na utu unakuwa na thamani, mtu mwenzio unamthamini. Ndio maana ya utu.